Anasema nakwenda kuandalia makao. Maanake kuna makao yanaandaliwa kwa ajili yako, sio ya hapa. Achana na hii nyumba ambayo umeijenga wewe mwenyewe, umetoa jasho lako. Hiyo nyumba anajenga mtu mwingine, ametoa jasho lake mwenyewe. Mimi sijui anatumia vifaa gani, lakini hiyo nyumba sio hayo makao sio ya kawaida. Miaka zaidi ya 2000. Miaka zaidi ya 2000. Hasa hoja yangu sio kwamba tunakwenda mbinguni kwa Baba, lakini hoja yangu ni kwamba Yesu anasema uwalinde kwa sababu wao wamo ulimwenguni, lakini sio wa ulimwenguni. Sasa hapa anazungumza habari ya maombi, kufungua mlango wa mahusiano na maingiliano kati yako na ufalme wa mbinguni, kati yako na ulimwengu wa roho, kati yako na ulimwengu wa baba yako ambaye ni Mungu. Anasema Mungu ni roho. Sasa anasema kwa sababu uko ulimwenguni, lazima unahitaji ulinzi fulani wa kimbingu, na huo ulinzi utakusaidia wewe ili unapotembea katika ulimwengu huu uweze kuishi si kama uko ulimwenguni, uishi hapa duniani, lakini ulindwe na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasinzia ibadani? Amsha kila mtu anayesinzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake, ili uweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu hapa duniani, unahitaji msaada kutoka nyumbani kwenu. Sasa huo msaada unaupataje? Huo msaada unaupata kwa njia ya maombi. Na watu tunasema unapoomba sio tu mawasiliano na nyumbani. Unapoomba ni kama mlango umefungwa. Kwa hiyo unapoomba, unapoishi maisha ya maombi, maana unafungulia mlango, wewe moja kwa moja unapata msaada kutoka nyumbani kila wakati. Kwa hiyo kuomba sio jambo la siku moja. Ndio maana Luka 18 anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Huwezi kujua saa, wakati msaada utakapokuja. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuweka mlango uwe wazi. Unaweka kwa njia gani? Unaweka kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanakutengenezea mazingira ya ubalozi hapa duniani, japokuwa uko duniani lakini unaonekana uko mbinguni. Ndio maana Yesu hasemi ufalme wa Mungu utakuja. Anasema ufalme wa Mungu umekaribia. Ndio maana huyu mtoto tulimbatiza amesema ameingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mbinguni hawamuoni kwamba yuko duniani. Mbinguni wanamuona kama yuko mbinguni lakini yuko hapa duniani. Sijui kama hapo mmepaelewa vizuri. Yaani ukipaelewa hapo ndio penye kiini cha somo. Maana yake ni kwamba wewe ni balozi. Yule mwanasheria siku ile aliniambia balozi halipwi mshahara na ile nchi anakoishi. Analipwa mshahara na nchi yake iliyomtuma. Kwa balozi wa Tanzania Kenya analipwa na Tanzania, lakini ananunua maji ya Kenya, anakula vyakula vya Kenya, ananunua nguo za Kenya, na wengine wanaoziwakilisha nchi zao hapa Tanzania mpaka wanajua na Kiswahili, lakini wanalipwa kila kitu, mahitaji yao kila siku yanatoka Tanzania kwenye nchi zao. Anawaambia chochote ulicho nacho wewe lazima utambue kwamba ni Mungu amekupa. Ufike kwenye hiyo level ya kujua kwamba vyovyote vile nilivyo ni Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umevaa ndala imekaa kushoto sendo na nini, ni Mungu amekupa, ni ubalozi tunatakiwa uwasiliane nao ili warekebishe mambo. Lakini mahitaji yako yote yanatunzwa na kwa sababu wewe ni balozi. Anasema mtu na tuhesabu hivi kwamba sisi, anasema ni nini? Tu watumishi na mawakili wa siri za, kwenye Biblia ya Kiingereza anasema we are ambassadors. Sisi ni mabalozi. Kwa hiyo balozi hatutegemei kwamba ulipwe fedha, upatiwe mahitaji na nchi uliyoko unayoishi. Unalipwa na nchi iliyokutuma. Wewe ni balozi wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ufalme wa mbinguni hauanzii mbinguni, ufalme wa mbinguni unaanzia hapa. Kwa lazima kuna vitu vipate kutokea hapa. Unavipataje? Unavipata kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.